Baby, nikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby. Tachosema yes I will do, I will do for you, for you baby. Kuna vile natamani masaa yangesimama ubaki nami maishani, usiende mbali na mimi, na wendo wa ubani umenifunga mbele sioni. Ah, I wanna follow you, follow, follow you. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe.
Kumbe mko hapa? Ah, samahani.
Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe.
Home Talents Music.
Penina, kakangu ameenda wapi?
Abe.
Sijamuona.
Amewahi asubuhi kwenda kazini.
Kaenda kazini au amenikimbia?
Hapana, amewahi tu leo kwenda kazini.
Okay. Nadhani tukio la jana sasa linaniruhusu mimi kukuita wifi. Wifi Penina, nakumbuka nilikuuliza siku zile, lakini hukunijibu kitu. Natumai umeamua kunijibu kwa matendo.
Mungu wangu. Yaani hata sijui nisemaje. Lakini
Usiseme.
Tudurutura, tudurutura.
Mimi nataka nikuulize, una mpango gani na mtoto wa watu?
Yupi tena?
Penina, unaita shem nani?
Unajua sisi tunapenda sana kulichokoza ujue. Yaani hatujai kukaa siku sebuleni hapa tukapiga stori zingine zaidi ya hayo mambo.
Tutaongelea nini sasa zaidi ya hilo?
Ah, okay.
Unajua si watu wazima, tuambiane ukweli tu. Nimeshaona zaidi ya mara moja kinachoendelea.
Sawa. Ukweli ni kwamba nahitaji nikae na huyu binti ujue. Yeah, nataka nikae na huyu binti. Kwa sababu dadangu wewe ushasema tangia mwanzo unampenda wifi yako. Eh? Unapenda wifi yako. Sasa mimi naye nibishi. Nitakuwa nitekeleze. Unaelewa? Unachokiona wewe na mimi lazima nikione hicho. Unaelewa?
Kweli.
Sasa kama wewe umependa, Wifi yako ni mimi nisipende? Eh?
Oh.
Yeah. Kwa hiyo nitalifuatilia, nitaliweka sawa, ondoa shaka.
Matarajio, ndoa.
Yeah, siwezi kukaa na binti wa mtu bila kufunga naye ndoa. Yeah. Umefurahi sasa?
Yeah, nimefurahi.
Tangu bwana, napenda sana kunichokoza sana ujue. Mbona mimi sisemi wewe tangia umeachana na shemeji? Sijui mbona unashughulika na shemeji mwingine vipi? Kuki kwa nguruwe.
Wewe tena umeanza kufua ya zamani.
Kuki kwa nguruwe.
Hebu acha hizo bwana.
Basi bwana, sasa dadangu usinune. Nakujua che kununa.
Usijali.
Eti sasa hamna shida.
My baby, mikilema sina mwendo, nipe nafasi ndani ya moyo wako. Yes, I'm ready kuwa karibu yako my baby. Tachosema yes I will do, I will do for you, for you baby. Kuna vile natamani masaa yangesimama ubaki nami maishani, usiende mbali na mimi, na wendo wa ubani umenifunga mbele sioni. I wanna follow you, follow, follow you. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Nataka niwe na wewe.
Samahani dada, naitwa Sam. Sio mwenyeji sana hapa, nakaa mtaa wa pili hapo nyuma hapo. Kidogo sehemu ninayotoka kidogo mazingira sio mazuri sana, kwa hiyo nikasema hebu nizunguke zunguke kidogo kama naweza nikapata chumba mitaa hii hapa.
Kakangu nitakuwa muongo. Kuhusu idea na vyumba sina. Na sifahamu ambapo kwani nitakuelekeza kwamba naenda nyumba ile pale kuna chumba, nitakuwa ni muongo. Mimi mwenyewe sifahamu.
Kwa hiyo madalali inakuwa ni rahisi kupata vyumba eh?
Ndio.
Sawa. Nashukuru sana kwa ushirikiano dadangu. Manake changamoto kubwa niliyokuwa nayo ni hiyo. Na shida sana na chumba cha kupanga. Sawa. Samahani. Hivi siwezi nikapata hata mdada wa kazi za ndani hivi?
Yaani kakangu, mimi mwenyewe unaponiona hapa nimechoka, nahitaji msichana wa kazi. Yaani nipate tu hata dada ambaye nitajijua kabisa nyumbani nipo naye. Hivi hapo unaona naenda nyumbani, lakini nyumbani kwenyewe niko mwenyewe. Sina hata msichana wa kazi.
Okay. Halo. Sawa. Kwa hiyo umesema haiwezekani?
Kwa mimi sifahamu.
Okay, sawa sawa. Umesema naona unahitaji wa mfanyakazi wa ndani.
Ndio nahitaji.
Alafu nimekumbuka kuna mtu alinipigia jana, aliniambia kuna wadada wa kazi wanapatikana sehemu. Kwa hiyo nadhani kama nikikumbuka ile namba nitaweza kuwasiliana naye nione anaweza akatusaidia vipi. Wewe unakaa mitaa gani?
Yaani nyumba hii alafu inayofuatia mimi ndo naishi pale.
Sawa basi nadhani nikimpata nitamuelekeza. Kama akiniunganisha nao watu nitamuelekeza. Maanake hapo sipanaelezeka tu.
Ni kweli.
Hamna shida, mimi nitakusaidia. Si unajua binadamu kusaidiana bwana.
Aya.
Haya basi nashukuru sana dadangu. Samahani kwa usumbufu lakini eh. Haya, poa poa aisee. Haya, poa.
Karibu. Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu ukae tu hapo. Karibu.
Asante.
Hata sijui nikusaidie nini.
Samahani dada, nilikuwepo na shida ya kazi.
Yaani kazi kama kazi gani?
Mimi kazi kudeki, kuosha vyombo, kufanya kazi yoyote tu nafanya.
Yaani ni shoti ni za ndani.
Ndio.
Sasa umetokea wapi mpaka uje hapa kuomba kazi?
Nitokea Mbeya.
Kwa hiyo umetoka Mbeya mguu wa kwanza ukawa hapa.
Hapana, nilitoka Mbeya nikaenda nikafikia kwa dada yangu mmoja, yeye kapata matatizo, kwa hiyo nikasema ngoja nije nitafute kazi na mimi angalau kwa kujishikiza.
Sasa dia, hapa yani kweli tunahitaji msichana wa kazi. Kama unavyoona hali yangu mwenyewe na humu ndani kama unaona niko mwenyewe, ni kweli tunahitaji msichana wa kazi. Lakini sasa mimi sina mamlaka kukuambia wewe kama kazi umepata au la. Kwa cha kufanya, msubiri baba mwenye nyumba uongee naye. Yeye ndo ana mamlaka kukupa kazi au la. Lakini ni kweli tunahitaji msichana wa kazi. Nisije nikakwambia kazi umepata afu ikafika baadaye namna gani vipi kazi ukawa hujapata. Yaani ikatokea kutokuelewana. Kwa hapa cha kukusaidia, tuongee tu na baba mwenye nyumba. Vipi? Una mawasiliano na ndugu zako?
Na namba ya mama.
Nimpigie.
Hello.
Alo.
Niambie mke wangu.
Safi tu mume wangu, za kushinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
So?
Habari za hapo nyumbani?
Za hapa nyumbani ni salama tu. Sijajua wewe uko kwenye mahangaiko yako.
Yaani namshukuru Mungu sio nimemiss kija changu.
Naye amekumisi pia.
Niambie.
Sasa mume wangu, kuna dada akaja hapa, alikuwa na shida na kazi. Kwa hiyo sasa tunakusubiri kwa ajili ya jibu lako wewe. Lakini yuko hapa nyumbani.
Mimi na wewe ndio ambaye tulikuwa tunahitaji mdada wa kazi. Kwa hiyo unavyomuona huyo mdada vipi hawezi kukufaa?
Mi kunifuata nifaa, ndo maana nikakupigia simu yako. Ina maana hata nisingekuwa namhitaji hata wewe nisingekupigia, maana ningemwambia tu kazi hamna.
Mimi sina shida hapo.
Basi sawa.
Ni wewe tu malizana naye. Kwambia leo nimeenda kazini. Nikakumbuka na chaji kwamba nimebeba kwenye koti, lakini nimebeba kwenye koti sijaiacha nyumbani.
Na una bahati.
Ah, si. Nimechoka. Unajua kazi ni ngumu sana.
Na hali ni ngumu siku hizi. Kwa hiyo sasa mume wangu, lile swala lenye tuliongea.
Ah, afu dada mwenyewe yuko wapi kwanza?
Yuko ndani.
Mwite.
Dada. Dada. Nakuomba dia. Mbona hujarudi na kitu?
Kitu kipo.
Kipo.
Ni kila siku naona na vitu. Sokoni hapo dukani si hapo nje tunaenda kununua.
Shikamoo.
Malango. Ujambo?
Karibu kae. Sasa dada, tulikuwa tunamsubiri ndo huyu.
Na huyu ndo shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica. Okay. Una muda gani hapa?
Huku na kama mwezi.
Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa nakaa na dadangu.
Unakaa na dada. Okay. Yeye yuko wapi?
Yeye amepata matatizo kidogo, amerudi kwa mama.
Aliolewa.
Ndiyo.
Oh. Vipi, ushawahi kufanya hizi kazi za ndani?
Hapana, sijawahi.
Okay. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Ya, mimi naishi na mke wangu, tuko wawili tu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu umeongezeka wewe, familia inazidi kukua. Na sio bwana. Na kingine tulikuwa tunataka tupate mawasiliano ya mtu wako wa karibu. Sababu kuna leo na kesho ya Mungu ni mengi sana. Sasa tukapata namba ya mtu yote ambaye uko naye karibu.
Na namba ya mama.
Namba ya mama.
Eh.
Okay. Hapa ni ipi? Iliisha 15 au hii iliisha 88?
Hiyo yenye 88.
88. Okay. Hello. Na mama. Shikamoo. Ya, unaongea na Alfani Omari Mshindo. Niko na mwanao hapa anaitwa Monica. Amekuja hapa nyumbani, amekuja kuomba kazi. Ndio. Yaani nikasema siwezi kumkaribisha hapa bila kupata mtu wa kuwasiliana naye, mtu ambaye yuko jirani na yeye. Ndio.
Sema na yeye dada, hizi nywele unaziharibu kweli, ambapo visukisuki. Wewe unasukasuka angalau.
Sasa huo muda wa kuzisuka mimi nazitoa wapi jamani? Nautoa wapi huo muda?
Unasuka hata minyoosho.
Kwanza venyewe nishachoka na hizi nywele.
Ehe, dada nimekumbuka. Hivi shemeji anafanya kazi gani? Maana kila siku naona asubuhi anajimu kwenda kazini, anarudi. Usiku ndo anarudi usiku.
Yupo kwenye kampuni ya usafirishaji huko.
Usafirishaji, anasafirisha nini?
Yaani hapo ninachokijua tu ni yupo kwenye kampuni ya usafirishaji. Anasafirisha nini sielewi, lakini ndio yupo.
Kwa hiyo hata uelewa anasafirisha nini. Kwa hiyo hata sehemu anakofanyia kazi hupajui.
Nini kufanyaje sasa?
Sasa unapajua tu, unajua tu mume wako anafanya kazi hapa basi.
Lakini niletee tu chakula nyumbani inatosha.
Haya, tena nisingilie sana.
Na wewe sasa, kwa nini umeuliza hivyo?
Mimi sijauliza kwa ubaya. Mimi nauliza tu kwa sababu si nimekaa humu ndani. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa sije kawa unaniuliza na jirani, shemeji yako anafanya kazi gani? Mimi hata sijui cha kuwajibu.
Ndio hivyo dia, ndo kazi anayofanya hiyo.